Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na mapenzi yake ametuumba sisi wanadamu, na katika taratibu zake akatuwekea namna za kukutana mbili. Namna moja ya nasaba na namna ya pili tunaungana kwa njia ya kuoleana. Inapatikana maungano ya watu wengine kwa njia ya ushemeji, ukwe. Kwa hiyo kuna njia ile moja ya kwamba unasaba, ukoo wangu ni huu, na ya pili watu wanakuja kukutana kwenye ushemeji na ukwe. Ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alitufanya kila mmoja hawezi kuishi peke yake peke yake, tunahitajiana, tuwe tunabadilishana manufaa mbalimbali. Hakuna mtu anayeweza kuishi pekee pekee, na ushahidi wa hilo tukimwangalia baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam alayhi salam alipoumbwa kule, kabla hajapewa majukumu yoyote, kila kitu kilikuwa kipo kwake, ndivyo sivyo? Kulikuwa kuna shida ya chakula alipowekwa kwenye janna ile? Ilikuwa iko shida ya chakula? Hamna shida ya chakula. Amewekwa kwenye janna imejaa chakula, matunda, maji, nini, vitu vingi vipo, lakini alikuwa ni mpweke. Ule upweke ulimpelekea mpaka akaona kama vile hakuna kitu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analijua hilo. Kwa hiyo ni dalili tosha kwamba hakuna mtu anayeweza kuishi peke peke, pweke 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 hivi, yuko peke yake peke yake, hawezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia Adam mwenzie na akamtangazia kuwa ni mke na yeye kuwa ni mume. Hili linaonyesha ndio maumbile yetu yako hivyo, ndio sura sahihi. Adam alilala, alipolala kustuka, ameumbiwa mwenza wake, yaani mkewe, ule wenza ule kwa maana ya mkewe kabisa. Allah akamuita ni mke, na jinsi alivyompa heshima kubwa kati ya mke na mume, aliwaita wote kuita ni zauji. Hakuna zaujun wa zaujatun, wote waliitwa zauji. Neno zauji lina maana pea. Pea ni kuwa kitu kimoja pekee huwa hakiwezi kuleta manufaa kikamilifu mpaka viwepo vyote. Ama si kweli hilo? Ndivyo sivyo? Vitu vilivyotengenezwa kuwa ni pea, kimoja pekee huwa hakileti manufaa ukamilifu. Mfano wa viatu, viatu huwa miguu ni miwili, vipatikane pea. Ikiwa kimoja kimepotea, huwezi ukanunua kimoja hata ukiuziwa bei nafuu. Ni kweli si kweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya hivyo kati ya mume na mke. Ila cha ajabu ambacho Kimesahauliwa sasa hivi, kimefanywa makusudi kuvurugwa. Sikiliza vizuri kipengele hicho. Pea kwenye viatu, hiki ni nusu na hiki ni nusu, sawa sawa, hakuna vingine. Ndivyo sivyo? Lakini pea kwenye mume na mke ni nusu na nusu, kwa maana ya kila moja kumkamilisha mwenzie, lakini sio sawa sawa kama nusu ya viatu au nusu ya chungwa. Kipande cha chungwa hiki na kipande cha chungwa hiki ni tofauti. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyoapa kwenye Suratul Laili. Alianza hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku pindi unapofunika, unapovifunika vile vilivyokuwa vimeangazwa na mchana. Kuna vitu mchana ulikuwa umeviangaza vinaonekana, ndivyo sivyo? Tuko pamoja? Mimi nikiona hatuko pamoja nashindwa kuendelea. Tuko pamoja? Ehe. Kuna vitu vilikuwa mchana umeviangaza vinaonekana. Allah akaapa jinsi usiku unavyovifunika, na apa kwa usiku unapovifunika vile vilivyoangazwa na mchana. Sikiliza upande wa pili. Wannahari idha tajalla, na apa na kwa mchana unapoviangaza vilivyokuwa vimefunikwa na usiku. Subhanallah, viapo viwili vikubwa sana vinatupa taswira. Usiku ni nusu na mchana ni nusu, lakini nusu mbili hizi sio kama nusu ya chungwa na nusu ya chungwa. Moja inafunika na moja inafunua. Zina tofauti hazina? Zinazo eh? Angalia, akaingiza katikati ya kiapo hicho akasema hivi, wama khalaqa dhakara wal untha, na nnaapa kwa yule aliyemuumba mwanamume na mwanamke, na namna ile aliyomuumbia mwanamume na mwanamke. Manake na mwanamume ni nusu vile vile na mwanamke ni nusu vile vile, lakini sio nusu kama nusu ya chungwa na nusu ya chungwa. Hapana, kuna nusu hii inakamilisha nusu hii, kama ambavyo nusu ya usiku inakamilisha nusu ya mchana na nusu ya mchana inakamilisha nusu ya usiku, lakini haziko sawa sawa katika kila kitu. Zote mbili zinakamilishana kutengeneza siku moja, ndivyo sivyo? Usiku na mchana unatengeneza siku hii moja, yaani kila kimoja ni nusu kwa ajili ya kutengeneza hiyo siku, lakini nusu ya huu nusu hii kwenye mchana, kwenye usiku kazi yake imefunika, na nusu hii ya pili kazi yake imefunua. Zimefanana kabisa kabisa hizo? Hazikufanana kabisa kabisa. Angalia na nusu kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume na mwanamke ni nusu mbili vile vile kwa kukamilishana ili watengeneze mtu, lakini angalia sifa zao ni sifa mbili tofauti. Kuna mambo amepewa huyu hayawezi huyu, na mambo amepewa huyu hayawezi huyu. Mwanamume hawezi akabeba mimba hata siku moja, ni mzigo mkubwa na hakuandaliwa hivyo. Lakini angalia mzigo mkubwa anaoubeba, mkubwa zaidi anaubeba na mwanamke naye huwa ni mzito kwake. Mwanamke anabeba mimba miezi 9, ana mzigo wa mimba miezi 9 kwenye tumbo. Mwanamume ana mzigo wa yule mwanamke na nyumba yao na vinginevyo, na kama kulikuwa kuna na watoto wengine wamezaliwa, vyote ni mzigo kaubeba kichwani, amewabeba wote kwenye kichwa chake, kazi aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamefanana, lakini hawakufanana. Ni kweli si kweli? Ehe. Sasa tatizo lililopo sasa hivi, kumetengenezwa mazingira mpaka yamefanya wanawake hasa wamejazwa fikra ya usawa kama nusu ya chungwa na nusu ya chungwa, lakini sio kweli.
Hawa ni nusu na nusu kukamilisha kitu kimoja ili mtu awe, lakini sio nusu kama kiatu na kiatu au chungwa nusu na nusu ya chungwa. Ni kama vile usiku na mchana ambavyo huku ni nusu na huku ni nusu kukamilisha siku moja, lakini usiku angalia unavyofanya kazi yake na mchana unavyofanya kazi yake. Na sisi wawili, mwanamume na mwanamke, tunapokuwa pamoja ndipo tunapotengeneza utulivu upatikane katika dunia. Mtu sasa yupo analeta utulivu, lakini asipokuwepo hivyo utulivu haupo. Sasa kosa lililopo sasa hivi la usawa uliotengenezwa kwa maksudi umefanya kuondoa utulivu. Utulivu umeanza kutoweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandaa mazingira ya kuleta utulivu kwenye ndoa kwa kati ya mume na mke, na isipokuwepo ndoa hakuna utulivu. Siku moja nilimsikia binti mmoja amerushwa kwenye clip, amerushwa anasema hivi, hakuna shida ya kujipatia mtoto bwana. Ukitaka mtoto siku hizi unaweza ukapandikiza tu maji ya mwanamume, ukapandikiza ukajipatia mtoto tu, usisumbuliwe na mtu yoyote, mtoto wako uko naye. Mmesikia falsafa hiyo? Lakini hebu iangalie falsafa hiyo, yule mtoto aliyemzaa hajamdhulumu kwenye haki za watoto eh? Katika haki za watoto ni mtoto kumjua baba yake na mama yake, ni haki zao hizo. Huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Sasa yeye amemtengenezea mazingira ya kuwepo yeye mama, baba hakuna. Alipoulizwa swali hilo, sasa huyu mtoto baba yake atakuwa ni nani? Lakini si amenyimwa haki yake. Akasema nyi wa Tanzania wote baba zake nyote. Hivi akili zake ziko sawa sawa? Nataka mjibu nyi wanawake wenzake, akili zake ziko sawa sawa kwamba wote hawa Watanzania ni baba zake? Ndio hivyo. Huo ndio uharibifu uliopandikizwa kwa makusudi. Yule lakini maskini ni muhanga. Yule ni muhanga kwenye sindano aliyochomwa bila yeye kujijua. Maisha anayoishi yeye sasa hivi na watu wa umri wake hawajui tofauti ya maisha walioishi watu waliokwisha vuka miaka 60. Yule pale alipo alikuwa na 25, ikiwa imezidi sana 30. Kwa hiyo wote wale ambao wana 25 mpaka 30, yani tunaweza kusema mpaka kufika 40, ya manake naizungumzia hii ya kikao cha Beijing cha mwaka 1995 kilichokwenda kutengeneza na kutangaza kwa uzuri sana haki sawa za kijinsia katika kila namna, sawa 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 sawa, mpaka wanawake wakatoka pale wanautengeneza ule usawa kila pahali. Sasa pale kuna watu maskini wamezaliwa ni wahanga wa tatizo hilo bila ye kujijua, na wanasema mara kwa mara kuwaambia wale wenye umri huo ambao hawajafika 60, nawaambia fanyeni juhudi sana, mkiwaona watu wenye miaka kuanzia 60 muwakimbilie mno kuwapa tofauti ya maisha yenu na ya kwao, kindoa, kifamilia. Katika familia kuna familia hii ya mke na mume na watoto ambayo ndio inayojulikana sasa hivi, lakini kuna familia pana pamoja na wale watu wengine walioungana, Mungu aliwaunganisha kwa ukwe, sawa sawa, kwa ukwe na ushemeji na baba na mama. Hii ni familia pana ambayo sasa hivi inaondolewa. Hao wenye umri huu wa chini, maisha yao wakifunga ndoa, wanaondoa ile familia pana inaunganishwa na ukwe, inakuwa baba yumo na mama yumo, baba wa upande huu yuko na baba na mama wa upande huu yuko, na baba wa upande wa mume na mama wa upande wa mume wamo katika familia yao. Hii siku hizi inaondolewa, lakini zamani ilikuwa ipo hiyo, inaondolewa sasa hivi mpaka kwenye mirathi. Mume na mke wanaofunga ndoa katika kipindi hiki, wakishafunga ndoa yao Wanaangalia maslahi yao ya mume na mke na watoto wao, lakini baba aliyewalea wao na mama aliyewalea hahusiki kwa upande wa mke na upande wa mume, wote wanatolewa. Kwa hiyo hapa pana tatizo ambalo sio ule mpango wa Mungu aliouweka wenye kuleta utulivu, bali mpango huu uliowekwa na watu sasa hivi unaondoa huo utulivu. Kwa hiyo kipengele hicho nimekifafanua kwa upana, napenda kieleweke kwamba wale wenye umri ambao bado ni mdogo, na media hizi zitatusaidia sana kufikisha. Nasema mara kwa mara, ni wahanga na wanatakiwa sana wawaone watu ambao bado wako hai, waliokwisha fikisha miaka 60 hawajafa, wakae wakizungumza nao, hivi maisha yenu na yetu tofauti zilizopo ni zipi? Wataziona zile tofauti zilizopo. Labda niwaguse kidogo tu, nitoke kidogo kwenye ile hii ndoa, lakini kwa kupata faida. Wale ambao wana umri wa sasa waangalie wanapokuwa wanataka kulea mtoto wake na huku ana kazi za jikoni. Anaona njia nyepesi ni kuchukua simu kama hivi, akampa mtoto wake acheze game. Acheze game yeye ili afanye kazi zake za jikoni na nyinginezo. Au ana mazungumzo na watu na wageni, anampa mtoto simu, chezea game. Lakini madhara mangapi yanayopatikana kwa kumzoesha mtoto kumkabidhi moja kwa moja cheza game. Mtoto huyu akishakuwa tayari ni mlevi wa hii, siku unapomnyang'anya hii, hutaki kumpa game, hilo wala halihitaji elimu ya chuo kikuu. Nyinyi wenyewe wa umri huo mnajua. Siku mtoto wako umekwisha mzoesha game, umempa simu, amezoea kucheza game. Siku unaona leo hutaki kumpa, umnyang'anye simu, uone kinachotokea. Mtoto ni mlevi wa game, hakujali tena mama, anaweza akajipiga chini tu, si chochote. Yameshatokea mpaka watoto kuumia vibaya sana kwa sababu tu amenyang'anywa simu kuchezea game. Na ubaya uliopo, wamewaandalia vifaa vyao kabisa vya kucheza. Kwa hiyo kama kipindi cha livu namna hii, watoto wanakabidhiwa ile, hawaendi shule. Kwa hiyo yeye kwenye katuni acheze na hii, acheze magemu yale, ashinde. Hakuna tena vitu fulani vya kucheza nje na nini vinavyomfanya awe na nguvu nguvu, awe imara na akili nyingine zaidi ya akili iliyoko kwenye game. Haya ni moja ya maisha tofauti na waliokuwa nyuma. Waliokuwa nyuma walikuwa sio hivyo. Walikuwa wao atakuwa na mpira amempa mwanawe, nenda akacheze. Akicheza mpira na anayecheza game, hebu niambie kiafya yupi aliye bora? Nataka mjibu nyinyi hilo. Mna uhakika kweli eh? Sasa hivi hapo haya. Mtoto alikuwa anaweza akaambiwa na wenzake kacheze mpira pale. Cheza mpira, akachoka kabisa, amecheza, amechoka kabisa, amekuja jasho tele. Umemjenga kweli kweli huyu. Na michezo mingine ilikuwa iko mingi tu. Lakini leo akiamka tu ameshika hii tap. Ukienda unamwambia, "Hey, njoo njoo mara moja nitaka kutumia nini?" Anakuja huko anaangalia huko. Nenda kanunua sukari bwana. Unaweza ukastukizia akakuletea chumvi. Hawapo kabisa. Haya ndo maisha wanaokuzwa tangu ni wadogo na wanakuwa namna hiyo. Sasa yale mengine endeleeni wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandaa mazingira ya kuleta utulivu kwa njia ya ndoa, na akahimiza hivi katika Suratu Nur aya ya 32, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale ambao ayama watakuwa hawana wake kama ni wanaume, na wanawake nao hawana waume, waozesheni hawa. Manake Allah anazungumza na jamii, jamii kwa ujumla wake. Nyinyi jamii, watoto wenu waozesheni wakifikia umri wa kuoa. Amelirahisisha hilo kwa mwenye kutaka kuoa na kuolewa, kwamba jamii yake imehimizwa kuozesha.
Sio ye mwenyewe anaumia kichwa kutaka kuoa au kuolewa. Jamii iumie kichwa kuwaozesha, kuanza kuhamasisha. We umeshakuwa mkubwa, iko haja sasa upate mke, anaanza kuambiwa hivyo. Sasa imma kwa kumtafuta mwenyewe au kwa kusaidiwa na familia. Zamani katika maisha yale tofauti, zamani familia ilikuwa ina dili na jambo hilo kikamilifu, hata huyo mke mwenyewe anatafutwa. Leo hii wazazi wamekuwa wanakosa fursa ya kumtafuta mke sahihi na mume sahihi. Zamani ilikuwa hilo jambo linafanywa na nyumba zikawa zinatulia. Leo watu wanatafutana wenyewe kwenye mitandao, na ikitokea amemleta mchumba, wazazi wakasema, lakini wewe hujamjua vizuri huyu. Mimi tunawasiliana kila siku bwana. Halafu anakwenda kushauriana na wenzake, watu wa umri wake. Bwana, nimepata mshikaji mko nataka kumuoa. Mshikaji kapata mshikaji anataka kumuoa. Anataka kumuoa, wazazi wananiwekea nani vizingiti. Bwana, kwani wanaoa wao bwana? Majibu, anaoa yeye, ndiye atakayekaa na mke. Na yule mwanamke naye kwa bahati akija akiambiwa na wazazi wake, lakini huyu wewe umempata, umemuona wapi? Tulikuwa tunawasiliana tu. Tumesoma pamoja chuo. Wamekutana chuo. Miaka yao ya chuo wamekutana. Imetosha hiyo, umejua kwao. Sio lazima kujua kwao bwana. Kwani mimi watu wa kwao nawatakia nini? Mimi si nitaishi na yeye. Kila mmoja anasema ataishi na yeye. Hebu niambieni vizuri hapo, tafakari kidogo. Wale wa zamani walikuwa hivyo nao? Hawakuwa hivyo, na ndoa zao zilikuwa na utulivu. Leo ndoa zinaanza kujengwa katika msingi huu, wamekutana chuo au kwenye mtandao, na kijana hataki kusikia kitu kwa sababu yeye ndiye anayeoa na ndiye anayeolewa. Mmoja anaolewa na mmoja anaoa, wamejuana wenyewe, usitie neno. Wanashauriana wenyewe kwa wenyewe, wanaambiana wewe ndio utakayekaa na mume na wewe ndio utakayekaa na mke huyo. Ya nini wazazi wanahusika na nini? Wanahusika na nini? Ndoa ikishafungwa ya mtindo ule, siku mbili tatu tatizo limetokea kidogo, pengine aliyedhurika ni mwanamke. Sasa anatafuta watu gani wa kwenda kuwaambia? Aje kwa wazazi wa huyu. Anaweza akaja pengine akafanikiwa kidogo. Akikosa kufanikiwa, hakuna tena kwa huyu kwenda kwao naye. Tabu sana. Pengine mwanamke amejipeleka peleka tu, akiambiwa na wazazi wake hataki kusikia kitu. Pengine ndoa ikafungwa mpaka watu hawakuridhika, kimtandao mtandao tu. Na wengine katika hao hata kujulikana na wale wazazi kabisa, wanaona hakuna haja. Wanapokosana wakusaidia shekhe tu. Shekhe akiuliza maswali, sasa jambo kama hili umeshalipeleka kwenu? Mimi niliolewa, alikuja yeye na mshenga, tuna mashahidi. Utulivu unakuwa haupo. Na kwa bahati nzuri nyingine, wazazi wanakubali baada ya kuwa wenyewe ndivyo wanavyotaka, lakini wamechaguana wenyewe tu na ndoa inafanywa. Lakini hawa watu walikuwa hawajuani kikamilifu, na familia hizi mbili zilikuwa hazijuani. Baadaye zinakuja kujuana hizi familia, zina mambo mengi hawawezi kuiana kimaisha. Ndoa inavunjika baada ya miezi mitano sita, na imefanywa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuliambiwa familia, wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale ambao hawana wake na hawana waume, waozesheni. Tukaambiwa maneno hayo. Tena Mungu alivyolihimiza jambo hili, aliendelea, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wale waliowema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Kipindi hicho utumwa upo, manake swala la kuozesha ni muhimu. Lakini kuna kitu mbele alichokizungumza, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa hawa wenye kufunga ndoa hawa ni mafakiri, hawana kipato kikubwa, Allah atawapa nyongeza. Yughnihimullah, atawatajirisha, atawafanya waweze kutosheka. Ni kwamba Allah atabariki kipato chao kutokana na ndoa yao. Ndoa ni sababu ya kubarikiwa kipato. Hilo Hilo jamani, kwa experience ya wale waliofunga ndoa wanaliona lipo au halipo? Hilo lipo, eh? Mtu anakuwa bachelor, anakuwa mtupu mtupu sana, anahangaika sana. Na mwingine pia kwake alikuwa kimaisha naye hajaolewa vile vile, huyu hajaoa na huyu hajaolewa, walikuwa katika maisha wapo wapo, mambo mengi hayakai sawa. Lakini wanapofunga ndoa, vitu vyao wanavyovifanya, hata mchanga unageuka dhahabu. Yaani kitu kidogo wanachokifanya Mungu anakitilia baraka, kinaendelea. Nakumbuka mimi nilipokuwa sijaoa, tena kipindi hicho Tanzania ilikuwa ina shida kweli. Kipindi hicho ilikuwa mzee Rukhsa bado hajashika nchi. Basi tulibahatika kusoma sisi, kwenda kusoma nje, ikawa tukija tunakuja na vitu vingi ambavyo nchini hakuna. Nakumbuka hilo jambo. Na siku hizo sijaoa. Basi vyote ninavyokuja navyo, livu ikisha huwa vyote vimeshachukuliwa. Watu hawaniogopi, dada, nani, kaka, yule rafiki, na vyote vile vinachukuliwa vyote. Naona nitapata vingine tu, hakubaki kitu. Si vibaya kugawa, lakini unakuwa huna chochote, unagawa mpaka unabaki mikono mitupu. Mungu hakutoa utaratibu wa kugawa namna hiyo. Alisema Allah kwenye kugawa, aya ya kugawa alisemaje? La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako bakhili uko hapa, wala tabsutha kulla albast, usiukunjue wote. Lakini baada ya kuoa ikawa kuna akili nyingine ya nyongeza. Hiki unaweza ukagawa, lakini hiki nacho kikabakia katika mpango wako wa baadaye. Ndio inavyokuwa kweli bwana, maisha yakabadilika. Wale waliokuwa wakipata hawakukosa vile vile, wakawa kirafiki, watu wanapata, lakini na kwenye ndoa kuna kitu kimebaki. Mpaka unamaliza kusoma kuna vitu vyako vimebaki, vipo. Lakini kinyume cha hivyo, ilikuwa hata umekuja na pasi yako, na siku hizo pasi nchini hakuna pasi. Pasi hamna. Watu wengine wataona kama nazungumza utani. Hata peni kama hii ilikuwa ukija nayo lazima utaiacha. Peni mtu anakuambia hiyo utaniachia mimi. Utufu. Peni ni aina moja tu, biki tu. Biki ile unaoijua kwa jina la biki ile. Si mnaijua ile? Ilikuwa ndio ile tu nchi nzima. Kiwembe ilikuwa ni Pema Sharp, kimoja tu, aina moja tu nchi nzima. Hakuna namna nyingine. Sio leo unakwenda unanunua kivi, moja tu. Sasa ilikuwa chochote unachokuwa nacho lazima kiondoke. Huna mpango. Lakini baada ya kuoa Allah anatia mpango, na baada ya kuolewa mtu Allah anaweka mpango, ule mpango anautajirisha. Yughnihimullahu min fadli. Kwa hiyo ndoa inaleta faida ya Mungu kuwaongezea kipato, anatia yeye fadhila. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu na ni mjuzi. Allah akarahisisha ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarahisisha ndoa, lakini akaagiza namna gani zifanywe. Alisema hivi, aliwaambia wanafamilia ambao wana binti yao nyumbani, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, atakapokujieni kuja kuchumbia kwenu yule ambaye mmeridhika tabia dini yake na tabia yake, muozesheni huyu akija. Huyu mkiridhika naye nyinyi muozesheni huyu. Vimetajwa vitu viwili tu, dini, taratibu zake za kuishi, tabia yake. Ana dini, dini yake inaonekana kwenye muamala. Mkimuona yuko hivyo huyo, huyu muozesheni. Hapakutajwa anamiliki kiasi gani. Tena akasema illa tafalu, msipofanya hivyo, manake mkimwacha huyu mwenye dini na tabia nzuri, mkimwacha mkasema mnatafuta vitu vingine, takun fitnatun fil ardhi, itakuwa fitna, mtihani mkubwa katika ardhi, katika nchi, wa fasadun aridh, na uharibifu mpana sana utatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha katika mtindo huo. Sasa tuangalie wepesi wa ndoa ulivyofanywa, lakini uimara ulivyojengwa. Yaani hapa ndoa inajengwa kwenye tofali, tofali kweli, sio tofali la barafu. Na kuhusu mwanamke, mtoto wa kike huko aliko, binti, Wanaambiwa wanaume nao kwenda kuoa, mnataka kwenda kuchumbia pale, angalieni vitu fulani, kwa sababu mwanamke huwa anaolewa kwa uzuri wake. Kuna watu wanachagua uzuri, kuna na wengine huchagua mali, kuna wengine huchagua ukoo, kuna wengine huchagua maadili yake, dini. Mtume akasema mimi naagiza, chagua huyu mwenye dini. Hivi vitu vingine kwanza acha pembeni, hakikisha dini ipo. Vijana leo wakitaka kuoa, hilo sio la kwanza hilo. Kwanza wanatafuta wenyewe na kutafuta, wanatafuta uzuri na kipato. Uzuri, ana uzuri na uzuri, wakati mwingine wanadanganywa kwa sababu uzuri, hakuna mwanamke yote atakayejipamba asiwe mzuri. Lakini sasa kuna vingine ataviangalia kwa namna ya choice yake. Ana uzuri wa usoni amejipamba, ana uzuri wa umbo fulani, atasema shape, na shape siku hizi pia zinatengenezwa. Basi alimradi, je, shape hii ikishaharibika kwa kipindi fulani inakuwaje? Mtume ndio maana aliagiza kwenye dini.